Heshima, pokea utukufu na heshima. Unaanza kutuletea mashuhuda ya ovyo ovyo, unatuambia wewe bulldozer wapi wewe, greda la wapi wewe? Kabla ya hapo ulikuwa unalima mahindi huko, ulikuwa nani wewe? Hebu mheshimu Mungu bwana. Kipawa chako kisilete jeuri kwa Mungu wako. Amen. Duka lako ulilonalo lisilete jeuri kwa Mungu wako. Biashara ulionayo na mashamba na magari na majumba yasilete jeuri kwa Mungu wako. Vyote ni vya kwake, na utakuwa utaendelea sana. Unajua, mimi nimejifunza kanisani, watu wakiinuliwa wanakuwa na viburi. Wanakuwa nini? Hata kanisani anakonde shida ya kamkweche kamioni 30 kapo pale kamkweche. Wako wenzako wanatembelea gari za milioni 500 na wananyenyekea kwa Mungu. Wewe kamkweche kako wako unatuletea nini? Unaweza kwa wewe kaupako kwa kuombea mtu kapepo kametoka, tunakuogopa, tunakuogopa, wewe ni kiboko. Umetoka hapo likichwa hii. Nikafunga kanisa, nenda kafungue. Mungu atakujazia na mapepo pap ili wakupoteze vizuri. Yanaeleweka hivi? Yesu alikuwa anajenga nidhamu. Alipowaita wanafunzi akasema ngoja niwatengenezee muundo ili muelewe. Alipowaita wanafunzi akasema nimewapa uwezo, sio wao walikuwa nao. Nimewapa nini? Uwezo. Nendeni mkatoe nini? Mapepo. Nendeni mkaponye wagonjwa, malazi yote. Sasa wewe unatamba una nini? Unaweza kuona tutambie una nini? Yote ni vya nani? Hivi akikuchukua hapo utakumbuka kuna kamkocha huko nje. Na ukimwambia mwanadamu unakufa, yeye ndipo anaanza kutetemeka, baba nifanye, nakufa, nakufa, nakufa. Unakufa wapi wewe? Tengeneza mambo yako haraka. Haleluya. Mnampenda Yesu. Hapa mwenzako ni injili by injili tu, ni ya Yesu Kristo hii. Mwenzako ndio hivi hivi. Hapo vipi? Mwenzako ehe, kiburi kilikuja baada ya nini? Ya kuwa na kajumba, ya kuwa na biashara, ya kuwa na hela au kujulikana. Wewe mimi najulikana, wewe mimi, wewe utanifanya nini? Wewe nani unajulikana wapi? Unajulikana duniani, mbinguni hatukujui wewe. Ulinzi wa kisasa, fensi ya kisasa, ulinzi wa Kimasai,